Mambo vipi, karibu tena, hii ni RodLine. Leo tunazungumzia message API. API kwa ajili ya message notification. Umeona, kwa ajili ya kutuma na kupokea message kwenye mfumo wako. Nikizungumzia message inamaanisha zile SMS za kawaida ambazo zinatumwa kwa kutumia Sender ID. Unahitaji kutuma utambulisho, kumbukumbu, makumbusho, kitu chochote ambacho unahitaji kukumbusha, yani ile bulk SMS unahitaji kutuma. So nataka nikuonyeshe kuhusiana na build on message APIs. Homepage kutembelea meseji.co.tz, check the link in the description. Kwanza imeanza na for developers, okay? Lakini pia kuna option hii ambayo ni ya watu wengine wa kawaida. If they are not developer, you can use this as well. Lakini kama wewe ni developer, unaweza kaja hapo ukaangalia kuna endpoint zote za kukusaidia wewe kwa ajili ya kutuma message. Kwa hiyo kama una mteja wako amekwambia anahitaji umfanyie integration ya mfumo wa malipo, no. Kwa mfumo wa message kwenye system yake, kwa mfano malipo yakikamilika itume message, mteja akijisajili itume message, reminder yoyote itume message. This is what I mean, okay? So unaweza ukaangalia hapa hizi ndio endpoints. So developers ambao mko mnaulizia the best APIs kwa ajili ya message ni meseji.co.tz. So let's dive in to login tuweze kuona nini kipo ndani. So nita click hapa kwenye, angalia hapa kwenye go to message app. So nileta sehemu ya ku sign in or register. So kuna option ya kuregister. Kama hauna account utajiregister hapa, ambapo itakusaidia kutuma OTP, one time password, bulk SMS and authentication API, stuff like that. So mimi nitakuja hapa, nita click email address, nitaweka email yangu, okay, then nitaweka password. Okay, yes, so that's my account. Yep, hii ndio account yangu, jana nimejisajili. Yep, this is good. So welcome back RodLine, thank you very much. Na balance niko na message 0, lakini utagundua kwamba message zinauzwa bei nafuu sana, shilingi 15 per SMS, very very affordable. Kwa hiyo kama ni developer una expect kulink na system, fahamu kwamba utachajiwa tu shilingi 15 per SMS, which is affordable. Lakini pia kwenye send SMS kuna option ya kusend SMS ambayo unaweza kutuma test send SMS. Hakikisha umeapply send ID hapa. Kwa apply send ID una click kwenye request new send ID, then unakuja hapa kwenye hapa send ID name. Umeona hapa send ID name, utajaza jina lako, kwa mfano mimi ni RodLine. Alafu hapa chini utaandika purpose, utakuwa unatumia send ID kufanya nini? Labda mimi nitatumia kwa ajili ya kutuma notifications, reminders kwa wateja wangu. So that's what you are going to write here. Lakini baada ya hapo, hapa chini kuna sample message minimum. Sample message ni kwamba what exactly utakuwa unatuma. So unaweza ukademonstrate aina ya message ambayo utakuwa unatuma kwa wateja wako, unaiweka hapo, then unabonyeza submit request, ambao hii inachukua siku 4 mpaka 5 send ID kuwa approved. Okay? Yep. So very very simple na muda mchache sana. Lakini pia kuna sehemu ya contact group. Contact group hapa ni kwa wale ambao unatuma bulk SMS. So utakuja uta click create group, mfano create group, tuseme group tunaita RodLine. Umeona? Then hapa una import CSV SMS. Kwa una import CSV file yako ambayo inakuwa saved kwenye PC yako. Kwa hapo itafungua file manager, umeona, ili tuweze kuimport message. So hapo uta import CSV au Excel, umeona, CSV, Excel, text au VCF. Then ukimaliza una save group. So ukija kutuma message itakuonyesha option ya kuchagua group. Kwa mfano in this case group tuliita RodLine, so itaandika send SMS to RodLine. Okay? Yep. So that's how it is. Very very simple, user friendly. So kuna sehemu ya manage message history. Hapa ndio itakuonyesha message history, gateway zote ziko live, itakuonyesha message zimeenda, message zimefeli, status zote za message utaweza kuona kupitia hapa. Lakini pia kuna option ya billing and top up. Hapa ndo sehemu ya wewe sasa ku top up SMS. Labda unahitaji message labda 1000. Kila message 1000, ina maana total amount hapa ni shilingi. Kwa mfano nanunua amount, nanunua message za 1000, inaniambia hapa utapata message 66.
Labda tuseme nataka message 10,000 na nataka message za tuseme 30,000. Okay, so message za shilingi 30,000 tutapata message 2,000, which is affordable. So utaweka namba yako ya simu hapa, uta click initiate top up ambayo itakutumia USSD push. Ukiweka password tayari akaunti yako itakuwa loaded na message 2,000. So unaanza kutumia. Kwa kama wewe unahitaji kutumia kwa ajili ya API, unaweza click hapa sehemu ya developer settings, then utakuja hapa utatengeneza API keys zako. In this case ni rebuild API keys, umeona? Lakini naweza nikazi revoke nikatengeneza nyingine. Sasa wewe utazitengeneza nyingine hapa ambazo sasa hizi utakuja kuintegrate kwenye system yako kwa kutumia API documentation ambayo tuliiona hapo awali mwanzo. I can show you tena. Tunaita message. Yep, so documentation, view full documentation inakuwa ni hapa full documentation pamoja na endpoint zote za message. Umeona? Yep. So ina maana hii itakusaidia kuweka kwenye mfumo wako wa wowote ambao unahitaji huo una uwezo wa kutuma automatic SMS, automatic replies, kutuma OTP na all stuff like that. So hii ndo utaitumia. So tembelea meseji.co.tz leo hii kama unahitaji kupata API kwa ajili ya message, then uweze kujiunga, alafu uanze kutuma message either kwa kutumia kawaida dashboard au over API kwa kutumia endpoints ambazo nimekuonyesha na registration ambayo nimekuonyesha, ambayo ni njia rahisi ya kujisajili na hii platform. So try it out. Kama utapata changamoto, comment in the comment section below. Unless otherwise, kama unahitaji maelekezo zaidi unaweza ukani reach out. Kama unahitaji kusaidiwa kuintegrate bado kwenye mfumo wako, pia unaweza ukani reach out tukadiscuss how we can help each other. Thank you for watching. Let us meet into another video. Mambo vipi, karibu.